Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. La yus'alu amma yaf'alu yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Ma kana lahumul khiyara. Wa ashhadu anna وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فاللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فيا عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله. Baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Anapokea al-Imam Muslim katika sahihi yake hadithi ya Sayyiduna Hudhaifa radhiyallahu anhu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la yadkhulu aljannata nammam. Na katika riwaya ambayo kwamba iko kwa al-Imam al-Bukhari na Imam Muslim katika sahihi zao, la yadkhulu aljannata qattat, haingii peponi nammam ama qattat, na zote zikiwa na maana moja. Nammam ni yule anayetembea kwa namima, na kama alivyoarifisha al-Imam Muslim katika sharhi ya Sahih al-Imam an-Nawawi katika sharh Muslim akasema, an-namima hiya naqlu kalami an-nasi ba'dihim ila ba'd ala jihati al-ifsad. Namima ni kunukuu maneno ya baadhi ya watu kupeleka kwa baadhi nyingine, ukachukua maneno ya huyu ukampelekea yule na ya yule ukampelekea huyu, lakini si kwa njia nzuri, si maneno yaliyozungumzwa pengine ni mazuri ya kusifu ya kujenga, la, ala jihati al-ifsad, kwa namna ya kufisidi na kuharibu, ili huyu amchukie yule kwa sababu ametoa maneno mabaya kuhusu yeye. Hiyo ndo inaitwa namima. Na kuna tofauti kubwa kati ya ghiba na namima. Ghiba ni kusengenya, ukisema maneno kumhusu mtu akiwa mwenyewe hayupo. Lakini namima kuyachukua yale maneno ambayo kwamba yamesemwa ukamrudishia mwenyewe yule ambaye kwamba amesemwa, kumwambia fulani amesema kadhaa na kadhaa kuhusu wewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia la yadkhulul janna, haingii peponi namamun, mwenye tabia kama hii ya namima. Ikhwata al-imani wal-islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka jamii ziwe ni jamii zitakazosimama kwa mahaba, kwa kupendana, kwa kushikana na kuwa kitu kimoja. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia lan tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamutaingia peponi mpaka muamini.
Walan tu'minu hatta tahabbu, na wala hamwezi kukamilika katika imani mpaka mupendane. Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, siwajulisheni jambo ambalo kwamba mkifanya mutapendana. Afshu salama bainakum, enezeni amani kati yenu. Afshu salam si kwa maana ile dayik, maana ndogo ambayo kwa nyingi tunaifahamu kwa tutoleane salamu. La, tueneze amani. Kuna maana gani ikiwa utamwambia mtu assalamu alaikum, kisha akikuondokea wewe ndo wa kwanza kumtafuna, wewe ndo wa kwanza kumtukana, wewe ndo wa kwanza kumsema, hasalimiki na ulimi wako, bali na mara nyingine hasalimiki hata na mkono wako. Afshu salam sio kutoleana salamu, kueneza amani. Ikawa mtu atasalimika kutokamana na mkono wako, atasalimika kutokamana na ulimi wako. Hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda kuona jamii zimeshikana. Wa alafa baina qulubikum, katika neema kubwa ambazo kwamba Mwenyezi Mungu amezitaja kwa sahabati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, asema akaleta ulfa na mahaba kati ya nyoyo zenu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anapenda kuona watu wameshikana, wamependana, lakini lilasaf, la kusikitisha ni kwa kinyume. Iblis na shaitani hapendi kuona watu wako pamoja, wala hapendi kuona watu wanapendana na wameshikana. Na imekuja katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Muslim katika sahihi yake kuonesha kuwa sheitani baada ya shirk, baada ya ashirku billah, baada ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna kitu ambacho kwamba sheitani anakipenda kama kugonganisha watu na kufanya wagombane. Anapokea al-Imam Muslim katika sahihi yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna shaitana qad aisa an ya'budahu al-musalluna fi jazirati al-arab walakin fi at-tahrishi bainahum. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika shaitani amekwisha kukata tamaa kuabudiwa na wenye kuswali. Anajua musallun, wenye kuswali hawezi kumwabudu, washamjua Allah na washamjua shaitani, lakini nini kilichobakia? Kuabudiwa shaitani hatoabudiwa, kilichobakia walakin fi tahrishi bainahum, anachokitaka baada ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni at-tahrish. At-tahrish ndo huku kuchochea, ukachukua maneno ya huku ukayapeleka kule, ukawa ni sababu ya kugonganisha watu. Hili ndo analolitaka sheitani baada ya kukata tamaa kuwa hatoabudiwa na wenye kuswali. Walakin fi tahrishi bainahum. Kwa hivyo yeyote yule ambaye kwamba atajiona yupo katika mlango kama huo, anachukua maneno ya huku akiyapeleka kule, akigombanisha watu, ajue ni wakili katika mawakili wa sheitani katika hii ardhi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akibainisha kazi anazozipenda sheitani katika hadithi nyingine, Mtume asema yadau ash-shaytanu arshahu ala alma, sheitani huweka arshi yake juu ya maji. Yani sheitani naye ana daula, ana serikali kamili yenye mawaziri, yenye watumwa, kisha hutuma watu waende wakapoteze. Nenda kamwingie yule anywe pombe, kamwingie yule atukane, kamwingie yule azini, kamwingie yule ale riba. Kisha wanapoleta ripoti kwake, nani anayekuwa zaidi karibu? Nani anayependwa zaidi na sheitani? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ni yule ambaye kwamba anakuja anasema, ma taraktuhu illa farraqtu bainahu wa baina imraati, sikumwacha isipokuwa baada ya kumfarikanisha kati yake na mke wake, baada ya kuingia kati yao mpaka nikawagombanisha, nikahakikisha nyumba imevunjika. Hiyo ndo kazi niliyoifanya. Ripota naileta kwa sheitani mkubwa Iblis laanatullahi alayhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fayudinihi minhu, anamkaribisha, anamwambia wewe ndio kuwekwa karibu, kazi uliyoifanya wewe ndo kubwa zaidi. Fayudinihi minhu. Kwa hivyo angalia nani anayewekwa karibu zaidi na sheitani, yule ambaye kwamba amegonganisha.
Na ndio maana Wahb ibn Munabbih, mmoja katika mabwana wakubwa wa salaf, kisa ambacho kwamba kinaelezwa na Ata ibn Saib ama Al-Fadl ibn Ayyash, anasema Al-Fadl ibn Ayyash, safari moja nimekaa mimi na Wahb ibn Munabbih, asema akaja bwana mmoja akamwambia, marartu bi fulanin yashtumuk, nimempitia fulani nikampata anakutusi, anatoa maneno machafu kuhusu wewe. Ata anasema faghadib, akakasirika Wahb ibn Munabbih kuambiwa maneno kama yale. Kisha akatoa maneno makali akasema, lam yajid ash-shaytanu rasulan ghairak, hivi shaitani hakupata mtu mwingine wa kumtuma isipokuwa wewe? Katika watu wote shaitani hakupata wa kumtuma kuleta huo uchafu kwangu isipokuwa wewe. Ina maana nama yule mwenye kupeleka maneno ni rasulu shaitani, ni mtumwa wa shaitani, anamsaidia katika kufanya kazi yake chafu ile. Lam yajid shaitanu rasulan ghairak. Bali Ibn Ghazwan, moja katika mabwana wakubwa wa salaf, safari moja anaambiwa fulanun yaqa'u fik, fulani anatoa maneno machafu kuhusu wewe. Al-Fudail ibn Ghazwan akasema, la aghidhanna man amara, mimi nitamkasirisha alomwamrisha. Mimi sina shughuli na yeye huyu, nitamkasirisha yule aliyemwamrisha. Kuna aliyemwamrisha na aliyemtuma. Kisha akasema ghafara Allahu li fulani, Mwenyezi Mungu amsamehe fulani, yule alotoa maneno Mwenyezi Mungu amsamehe. Anaulizwa, waman amara, nani aliyemwamrisha huyu na huyu aloleta maneno? Anasema ash-shaytan, shaitani ndo aliyemwamrisha, ni mtumwa wa shaitani. Kwa hivyo yule ambaye kwamba anafanya kazi kama hii ajue kuwa ni mtumwa wa shaitani katika ulimwengu na wakili katika mawakili zake. Na ni mangapi ambayo kwamba yametokea katika ulimwengu huu kwa kupitia tabia mbovu kama hiyo. Nachukua kaida na msingi, tabia yoyote ya kiakhlaki ambayo kwamba inapelekea kati ya kugonganisha watu na kufarikanisha walioshikana na wanaopendana ni kabira min alkabair, ni madhambi katika madhambi makubwa. Na ndio ukirudi ukiangalia katika kabairu dhunub, katika madhambi makubwa ambayo kwamba yanatajwa na maulama, moja ni annamima, hili la namima, hili la kufitinisha, kuchukua maneno ya huku kupeleka kule. Ni majumba mangapi yamevunjika kwa kupitia namima? Ni kazi ngapi zimeharibika? Ni watu wangapi wamefutwa makazi? Ni khusumat na vita vingapi ambavyo kama vimepiganwa kwa sababu ya namima? Ni roho ngapi zimetoka? Ni damu ngapi zimemwagwa kwa sababu ya khuluq kama hii? Wengine wanaliona ni dogo, eh? Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake, hadithi ya Sayyiduna Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Mtume sallallahu alaihi wasallam anapita katika makaburi mawili, anaambia innahuma la yu'adhabani, hawa wawili wanaadhibiwa hapa ndani ya kaburi. Wama yu'adhabani fi kabir, wala hawadhibiwi kwa jambo kubwa. Yani wao lile jambo walilichukulia ni jambo la kawaida, hawakuona ni jambo kubwa wanapolifanya. Amma ahaduhuma fakana la yastatiru min bauli, mmoja wao alikuwa hajistiri na mkojo, hajali anapokidhi haja ndogo, anapokojoa yale matone ya mkojo yakamrudia katika nguo yake, mwili wake, yeye hajali. Wa amma al-akhar, ama yule mwingine, ama huyu mwingine, fakana yamshi bin namima, alikuwa akitembea na namima, akitia maneno huku na kule, akifitinisha kati ya watu. Aliliona ni dogo, lakini ikawa ni sababu ya adhabu ndani ya kaburi, akawa anadhibiwa katika kaburi kwa sababu ya jambo kama hilo. Ndio Yahya ibn Aktham, mmoja katika wema waliotangulia, alikuwa akisema annama sharrun min as-sahir, namam, yule mfitinishaji Ni muovu kuliko mganga, ni muovu kuliko mchawi. Kisha akasema wa ya'malu an-namamu fi saa ma la ya'malu sahiru fi sana. Asema yule mfitinishaji anaweza kufanya katika jisaa moja tu mambo ambayo kwamba mchawi hawezi kuyafanya mwaka mzima. Jisaa moja tu, lakini akavuruga vuruga kila kitu, akaharibu majumba, akafanya damu zikamwagika. Wa ya'malu an-namamu fi saa, katika saa moja tu anaweza kufanya yote haya. Namna alivyokuwa ni hatari. Al-Imamu Adh-Dhahabi anataja katika kitabu Al-Kabair, ana kitabu anazungumzia madhambi makubwa Al-Kabair. Al-Imamu Adh-Dhahabi anataja kisa kilonukuliwa na Hammad ibn Salama, moja katika wema waliotangulia. Asema kuna bwana amekwenda sokoni kununua mtumwa, ataka mtumwa wa kumtumikia. Akifika pale, yule anayeuza anamwambia la aiba fihi illa annahu yamshi bin namima. Huyu bwana hana aibu yoyote, hana kasoro, hana aibu yoyote. Aibu aliyokuwa nayo ni moja tu, yamshi bin namima, mfitinishaji, utembea kitia maneno. Akimwangalia mtumwa mwenyewe bei rahisi, anamwambia yule muuzaji kununua, amwambia muuzaji, mimi simtaki kama rafiki, mimi namtaka kama mtumishi. Yani usu nini mimi aibu rahisi, niuzie. Anamchukua anaenda naye nyumbani akijua amepata, kumbe amepatwa. Anajua amepata mtumwa kwa bei rahisi, anakwenda naye nyumbani. Haukupita muda, alivuruga nyumba yote ile. Anamfuata mke wa yule bwana, anamwambia, una habari? Unajua kumua mume wako hakupendi, hana mahaba na wewe, na unajua kuwa ana plan kukuolelea mke mwingine. Na unajua wanawake akishatajua habari hizo, mambo za kuolelewa, haoni hasikii. Anamwambia sasa tufanyeje? Amwambia mimi nitakufanyia amal, nitakufanyia michezo ambayo kwamba itamfanya huyu asiende kuoa, abaki katika mkono wako peke yako. Nachokitaka kitu kimoja tu, nitolee ndevu zake hizi za chini. Akilala usiku, chukua kijembe, kata ndevu, uniletee mimi, nitakwenda kufanya mwenyewe, najua nitafanya nini, lakini hata kuolelea mke mwingine. Akamwambia sawa. Akamfuata mume, akamwambia, unajua kama mke wako atembea na mwanamume mwingine na hivi ana plan kukuua ili aolewe na huyo mwanamume mwingine? Amwambia maneno gani hayo? Amwambia kama huniamini, usiku jifanye umelala na usilale, umuone kama haji kukuchinja. Yule bwana usiku kweli akajifanya kama amelala, mke maskini anakuja achukue zile ndevu zikafanywe shughuli aloambiwa. Mume anamuona mke ataka kumuua kweli, anamuua yeye sasa. La ilaha illallah. Mume akamuua mkewe, ambao kwamba walikuwa wameishi katika sakafu moja, wanapendana, wameishi kwa mahaba na mawadda, walikuwa ni kitu kimoja siku zote. Amemuua mke wake. Kabila la mke lilipopata habari likaja likamuua mume. Nafsi mbili zishaenda, makabila mawili yakapigana sasa, nafsi zingine zikaenda kwa sababu ya mtu mmoja, kwa sababu ya kitendo cha mtu mmoja tuna maneno yake, kumemwagika damu, kumetoka roho, watu wameuana. Ndio usione kuwa ni jambo dogo, ni jambo kubwa. Mmoja katika salaf, Ata ibn Saib, anasema nilikutana na Ash-Sha'bi nikiwa natoka Makka. Wote mabwana wakubwa wa salaf wema waliotangulia. Asema nimekutana na Sha'bi natoka Makka. Al-Imam Sha'bi akaniuliza, una habari gani nzuri, maneno gani yaliokuwa mazuri umeyapata kutoka Makka? Ata ibn Saib akamwambia, nimemsikia Abdurrahman ibn Sabit akitoa maneno mazito akisema, la yaskunu Makka safiku damin wala akilu riban wala masha'in binamima.
Asema Abdurrahman ibn Sabit anasema hakai katika Makka, katika haram ya Makka hakai mtu ambaye kwamba ni safi kudamin, mwagaji damu, wala akilu riban, wala mwenye kula riba, wala mashaim binamima, wala mwenye kutembea na namima, mfitinishaji. Hawa watatu hawakai katika haram ya Makka. Ata ibn Saib kisha akamwambia Ash-Shabi, akamwambia ajibtu minhu hina adala baina safki dami wa akli riba wal mashi bin namima. Asema mimi nikamshangaa Abdurrahman ibn Sabit akitoa maneno kama haya, akazifanya hizi kuwa ni sawa. Hivi kumwaga damu ni sawa na kufitinisha? Hivi kumwaga damu ni sawa na kula riba? Yani ameviweka vyote hivi katika daraja moja. Ash-Shabi amwambia wama yu'jibuka min hadha, ni kitu gani ambacho kwamba kinakushangaza katika haya? Wa hal sufikat ad-dima wartukiba al-kabairu au al-adhaim illa bin-namima, hivi kwani wewe wadhani damu zimemwagwa na madhambi makubwa yamefanywa kwa sababu nyingine isiyokuwa namima? Hiyo namima, huko kufitinisha ndo kuna mwaga damu siku zote, na huko kufitinisha ndo kunafanya watu wafanye madhambi makubwa. Wewe unalichukulia dogo hili, hayo mengine hayapatikani isipokuwa kwa kupitia hili. Yuko sawa akiyaweka pamoja. Kwa hivyo ni mtu hatari sana, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam amemtabiri ndio mwovu wa watu. Sasa jiangalie kwa makini, utakapokuwa umepambika na sifa kama hii, ujiulize, unaridhia kuwa muovu wa watu? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Imam Ahmad katika musnad yake kutoka kwa Sayyida Asma bint Yazid, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia masahaba zake, ala ukhbirukum bi khiyarikum, siwajulisheni wabora wenu, mtakuwajua wabora wenu, siwajulisheni wabora wenu ni kina nani? Qalu bala, masahaba akasema bala ya Rasulullah, tujulishe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, alladhina idha ru'u dhukira Allah, wabora wenu ni wale ambao kwamba wakionekana anakumbukwa Mwenyezi Mungu, anatajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimwona tu hivi unamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kama ulikuwa na jambo la makosa unalifanya unalizika pale pale, asilione. Alladhina idha ru'u dhukira Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kuambia, ala ukhbirukum bishirarikum, je, siwajulishi waovu wenu? Mshamjua mbora wenu yule wa juu, hamtaki kumjua wa chini, muovu wenu. Qalu bala ya Rasulullah. Masahaba taka ilmu, mwambie bala ya Rasulullah, tutataka kumjua. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtaja nani? Anasema almashauna bin namima almufarriquna baina alahibba, muovu wenu ni yule ambaye kwamba anatembea na namima, anafitinisha, anatia maneno huku anachukua huku anayapeleka kule. Almufarriquna baina alahibba, mwenye kufarikisha ama wenye kufarikisha kati ya wenye kupendana. Akishaona watu wameshikana wawili wanapendana, anakwenda kutia maneno ili awafarikanishe wawe mbalimbali. Almashauna bin namima almufarriquna baina alahibba. Huyu Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama amemhisabu kuwa ndio muovu wa watu, kwa sababu amefanya kinyume na kile kinachotakikana kufanywa cha juu ambacho kwamba ni kizuri zaidi. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama katika hadithi ya Abu Darda iliyopokewa na al-Imam Tirmidhi katika jami' yake na al-Imam Abu Daud katika sunani yake, Mtume sallallahu alayhi wasallama anawaambia masahaba zake, ala adullukum bi afdala min darajati as-siyami was-salati was-sadaqa, siwajulisheni amali iliyokuwa bora na yenye fadhila na daraja zaidi ya saumu na swala na sadaka. Taban maulama wanasema zimekusudiwa hapa ni za sunna, saumu za sunna, swala za sunna na sadaka ya sunna, sio zaka ya faradhi. Mtume anawaambia siwajulisheni amali ambayo kwamba ni nzuri kuliko yote hayo. Masahaba kama kawaida wanasema bala ya Rasulullah, tujulishe. Mtume anawaambia salahu dhatil bain, ni kusuluhisha kati ya watu, kupatanisha kati ya watu, ukaweka pamoja.
Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa maneno mazito akasema, fa inna fasada dhati albaini hiya alhaliqa, hakika kufisidi kati ya watu na kuwatenganisha na kuwafitinisha, hiya alhalika, hilo ndo lenye kunyoa. Kisha akasema, la aqulu haliqatu sha'r, sisemi kuwa yanyoa nyele, usione itakumwaga nyele kama maradhi ya saratani, la, walakin haliqatu din, asema lakini ni yenye kunyoa dini, inanyoa nyoa zile thawabu na ajiri zile ulizopata kwa kupitia a'mal, inaziondoa kabisa. Hebu niambie, mtu anajipamba na sifa kama hii anabakia na nini katika dini yake? Kila amali anayoifanya inanyolewa thawabu zake kwa kupitia tabia mbaya kama hii. Hiya alhaliqa, Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam anatuambia ni yenye kunyoa. Kwa hivyo ni jambo baya, halitakikani kupatikana kwa muumini. Usichukue maneno kwa fulani ukampelekea fulani kwa njia ambayo kwamba ni kugombanisha. Na la kusikitisha ni kwa mazuri sisi hatuyapeleki, ni wachache sana wenye kuchukua maneno mazuri. Mtu asikie fulani amemzungumzia mwenzake kwa maneno mazuri, aseme nitayachukua nikamwambie, mashallah, fulani ya kushukuru, fulani ya kusifu, fulani ya kutaja kwa uzuri. Hilo si sana kupatikana, lapatikana lakini kwa uchache sana. Lakini la maneno mabaya, mashallah, sisi mahodari sana. Uyachukue moja kwa moja. Mtu anatoka kiguu moja mbili mpaka ofisi ya fulani, umemsikia fulani amesema nini kuhusu wewe? Mwanamke naye avae buibui, atoke ndani ya nyumba yake, awache kazi zake mpaka nyumba nyingine. Mashallah, umenikumbuka leo, umekuja kunitembelea ndugu yako. Ambaye anakuletea habari kubwa, fulani yasema hivi kuhusu wewe. Yaani unatoka nyumba mpaka nyumba nyingine kwa ajili ya kwenda kufisidi na kuharibu. Unaacha mambo yako na kwenda mpaka kwenye ofisi, unaacha mambo yako na kwenda mpaka kwa mtu kwenye majlis kwa ajili ya kufisidi. Unaridhia kuwa wakili wa sheitani. Sayyiduna Umar ibn Abdul Aziz, mmoja katika wema waliotangulia, al-Khalifa ar-Rashida, anajulikana kama khalifa wa sita. Sayyiduna Umar ibn Abdul Aziz safari moja anajiliwa na bwana, anamletea maneno. Umar ibn Abdul Aziz amwambia ni moja katika mawili, ima wewe ni mkweli kwa unaoyasema ama ni mrongo. Ni moja katika mawili. Ikiwa ni mrongo, basi ujue umeingia katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ujue umeingia katika hii aya, enyi mlioamini, akiwajilieni fasik kwa habari, fatabayanu, na katika qiraa fatathabbatu, lifuatilieni muhakikishe hayo maneno aliyosema. Amwambia, na ikiwa wewe ni mkweli katika hayo unayoyasema, basi ujue umeingia katika aya ya Mwenyezi Mungu, wala tuti' kulla halafin mahin hammazin masha'in binamim. Ujue utakuwa umeingia katika aya hii, umetembea kwa namima, umefitinisha, hata kama ni kweli, kwa sababu mfitinishaji mara nyingi anayasema kweli ni ya kweli, lakini pamoja na kuwa ni ya kweli ni fatan, ni fasik, kwa sababu amekusudia baya, amekusudia kutenganisha. Amwambia wewe ni moja katika haya mawili, ima umeingia huku ni fasik kwa kuzua urongo, ama umeingia huku ni namam, na katika hali zote mbili uko katika maovu. Yule bwana pale pale akastaghfir kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akaomba msamaha kwa Amirul Mu'minin Umar ibn Abdul Aziz. Kwa hivyo hata akipeleka ya kweli ajue ndo hilo linalokusudiwa, kwa sababu la urongo ni baya zaidi. Hilo ndo ufiska wenyewe wa kutenganisha. Ndo maana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Abu Daud katika sunani yake kutoka kwa Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, akimnukuu Mtume akisema, la yuballighuni an ahadin min ashabi shay'an, asinifikishie mimi mtu chochote kuhusu maswahaba zangu. Asitoke mtu akaja kaniambia sahaba fulani anasema hivi na fulani amfanya kile. La yuballighuni ahadun min ashabi shay'an an ahad, asinifikishie mmoja katika masahaba zangu chochote kuhusu yoyote katika masahaba zangu.
Kwa nini ya Rasulullah? Asema fa inni uhibbu an akhruja ilaikum wa ana salima sadr. Asema Mtume, mimi napenda nitoke kwenu kikiwa kifua changu ni salim, kifua changu hakijabeba chuki, kifua changu hakijachafuka. Fa inni uhibbu an akhruja ilaikum wa ana salima sadr. Kwa sababu mtu unapotoka ukaenda kumwambia fulani amesema kadha na fulani amesema kadha, fulani amekutukana, fulani amekusema kwa ubaya, unakwenda unamchafua. Wallahi kuna watu wanakosa usingizi usiku mzima kwa sababu neno ameambiwa fulani amekwambia, amesema hivi kuhusu wewe, anachanganyikiwa, hana raha, umemharibia siku yake yote na usiku hana usingizi. Kama kweli wallahi ungekuwa wampenda usingekwenda kumwambia maneno kama hayo, kwa sababu unajua yatamshughulisha moyo wake, unajua yatamvuruga na kumharibu. Kama kweli unampenda huwezi kwenda kumwambia hivyo, utamwacha abaki ni salima sadri, kifua chake kiko salama, kifua chake kina safaa kizuri, hakibebi chochote, hakidhiki wala hakibebi chuki kuhusu yoyote yule. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawakataza masahaba zake, la yuballighuni ahadun min ashabi shay'an an ahad fa inni uhibbu an akhruja ilaykum wa ana salima sadr. Kwa hivyo maashira almu'minin, tabia ya ufitinishaji annamima ni tabia mbovu, ni tabia ambayo kwamba wanasifika nayo wanafiki, ni tabia ambayo kwamba wamesifika nayo wale sanadidu Quraish, wale mabwana ambao kwamba walikuwa wamevuka mipaka katika kupiga vita Uislamu na kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallama. Alipozungumziwa katika aya wala tuti' kulla halafin mahin hammazin masha'in binamim, wengine wanasema huyu ni Ubay, wengine wanasema afwan, wanasema Alwalid, na wengine wanasema ni Al-Akhnas ibn Shuraiq. Na katika hali zote ni wale mabwenyenye, wale sanadidu Quraish, ni wale ambao kwamba walimpiga vita bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa chagua mwenyewe, wataka kujiiga na Mtume sallallahu alaihi wasallama ama wataka kujiiga na kina Al-Walid ibn al-Mughira na kina Al-Akhnas ibn Shuraiq? Kiigizo chako ni Mtume, lakad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Nini dawa ya tabia kama hii? Ilaji yake ni kwa mtu akikuletea maneno mkwamishe, msimamishe, mwambie usije mimi kunichafua moyo, usiniletee hizo habari kabisa. Mzuie, usikubali atenganishe. Waman yuti alwashina la yatruku lahu sadiqan wa in kana alhabiba almuqarraba. Mshairi asema ukiwatii wenye kuleta maneno ukawasikiliza kwa hapa sikio lako, hutobakia na rafiki, hata kama ni kipenzi chako cha karibu, utavurugwa tu, mtatetanishwa. Kwa hivyo kataa kwanza kusikiliza. Pili, mpe nasiha, msomee aya Mwenyezi Mungu, ittaqullaha wa aslihu dhata bainikum. Mpe Mwenyezi Mungu asema mcheni Mwenyezi Mungu na musilihishe, msifisidi, msiharibu. Tatu, ukitaka kumweza mwite yule aliyemnukuu, mwambie ngoja niwakutanishe nyote wawili. Simeniambia fulani amesema kadhaa kuhusu mimi, wacha yule fulani aje, niwaeke nyote wawili, alafu uyaseme hayo mbele yake, umwone kama siku nyingine hatarudia kukunukulia maneno. Hivyo hii ndio ilaji. Na vile vile usikubali kumtegea sikio, tumesema vile vile umkatalie asikuletee hayo maneno mara nyingine, lakini ufanye kama alivyofanya Wahb ibn Munabbih katika kisa tulichokitaja mwanzo mwanzo wa khutba, ambacho kwamba kinapokewa na Ata ibn Saib. Asema tumekaa na Wahb ibn Munabbih, akapita bwana akasema, marartu bi fulani yashtumuk, nimepitia fulani akawa anakutukana. Wahb akakasirika akasema, hivi sheitani hakupata mtumwa, mtu wa kumtumwa isipokuwa wewe. Wahb ibn Munabbih, kama ilivyokuja katika riwaya, Wahb ibn Munabbih kisha akamuita yule fulani, ama yule fulani alitokea, akamweka karibu, akamwinukia, akamsalimia vizuri, akaamiliana naye kama kawaida. Hilo nalo linavunja. Mtu amekuletea maneno kuhusu fulani, yule fulani akija, mweke karibu kama kawaida, amiliana naye kwa uzuri, usibadilike kabisa, inamvunja yule. Nyingine hakuletei chochote kuhusu yeye. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Atuhifadhi kutokamana na tabia mbovu kama hii, tabia ambayo kwamba inamzuia mtu kuingia peponi kama alivyosema Mtume, la yadkhulul jannata namam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asilihishe kati yetu, ajalie ni ndugu wenye kupendana na kushikamana, atuepushe na tabia ya namima, innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Sallallahu wasallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Walhamdulillahi rabbil alamin.